Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafahamu ongezeko la magugu maji katika Ziwa Victoria ambayo yanasababisha athari za kimazingira, za kiuchumi na kijamii, ikiwemo kupungua kwa oksijeni katika maji ambayo huzuia mzunguko wa hewa na mwanga wa jua, na hili husababisha vifo vya samaki na viumbe wengine wa majini. Uharibifu wa mifumo ya ekolojia na bioanuwai ya Ziwa Victoria huathiri maeneo ya mazalia ya samaki na shughuli za uvuvi pamoja na shughuli za usafirishaji. Serikali imechukua jitihada mbalimbali kuhakikisha inadhibiti magugu maji katika Ziwa Victoria, ikiwemo kuandaa na kutekeleza mkakati na mpango kazi wa taifa wa kukabiliana na viumbe vamizi wa mwaka 2019-2029, ambapo unatoa mwongozo wa namna ya kuzuia na kuingia na kuenea kwa viumbe vamizi, na una mpango endelevu ya kushughulikia viumbe vamizi waliopo na wale wanaoweza kuingia, aidha kutoa elimu na kuwajengea uwezo wananchi wanaoishi karibu na ziwa na namna ya kujitolea katika kazi za kutokomeza na kuenea kwa magugu maji kila yanapojitokeza, ikiwa ni pamoja na kung'oa, kukausha na kuchoma magugu maji na kuendelea kufanya tafiti mbalimbali ili kudhibiti uharibifu wa mifumo ya ekolojia ndani ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa, nakushukuru.